Umri wa miaka 18, mkazi wa Malolo mkoani Tabora, amehukumiwa kifungo cha maisha gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 5. Ambapo Shabani Alfani Kichwa, huyu ana miaka 19, ni mkazi wa Nyasa, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Yeye alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kosa la ubakaji. Lakini katika wilaya ya Nzega kulikuwa na tukio la kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye alijifanya askari wa jeshi la wananchi. Ili ilitokea katika kijiji cha Upungu, kata na tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa kwa kosa la kujifanya askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania baada ya taarifa kufika kituoni. Kijana huyu alikuwa akiwaonyesha watu picha akiwa amevalia sare za jeshi hiyo, akiwa na bastola, na baada ya upekuzi kufanyika kwake alikamatwa akiwa na bastola hiyo ambayo ilikuwa ni ya bandia na alikuwa akitumia kuwatishia watu na kujipatia kipato ambacho sio halali. Upelelezi unaendelea wa tukio hili na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Hii ni silaha bandia, pistol ya bandia ambayo alikuwa anaitumia yule mtu wa Nzega ambaye alikuwa akijifanya kwamba yeye ni askari wa jeshi la wananchi. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida ambaye ukiangalia silaha hii hapa unaweza kuamini kwamba hii ni silaha halisi aina ya bastola. Kwa hiyo alikuwa akitumia kama kufanyia vitisho na kujinufaisha kwa kupata fedha. Baada ya kufanyiwa upekuzi alipokuwa akiishi, hii silaha ilipatikana ambayo ni silaha bandia, lakini kwa muonekano wake ukiiona unaweza kuamini kwamba hii ni bastola ambayo inaweza kufanya kazi. Kupata silaha ya kienyeji aina ya gobole. Hili tukio lilitokea katika kitongoji cha Mwamnange, kijiji cha Mwendakulima, kata ya Uyoa, tarafa ya Ulyankulu, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, ambapo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili. Askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye ana umri wa miaka 56 akiwa na silaha aina ya gobole. Mtuhumiwa huyu alitofautiana na mtoto wake na alijaribu kumshambulia mtoto wake kwa kutumia silaha hii ya gobole, ambapo hakumpata kwenye risasi ambayo aliipiga, na hivyo taarifa zilizotolewa, askari wetu walifanikiwa kwenda kumkamata mtuhumiwa na tayari amefikishwa mahakamani kwa tuhuma ambazo zinamkabili. Pia tulikuwa na tukio jingine la tarehe 22 mwezi wa pili majira ya saa 2:30 usiku katika viwanja vya Majimaji, kata ya Kiloleni, manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa doria walifanikiwa kumkamata watu wawili wakiwa na bunduki aina ya shotgun, panga pamoja na kisu, ambapo walikuwa wakimiliki silaha hii bila kuwa na kibali. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini pia tumekuwa tukifanya jitihada kubwa kukabiliana na makosa ya ukatili wa kijinsia kwenye mkoa wetu wa Tabora, na yapo mafanikio katika kesi ambazo upelelezi ulifanyika vizuri na kufikishwa mahakamani. Tukio la tarehe 17 katika kijiji cha Mwanzilo, kata ya Igusule, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, Magina Kulwa, Zainabu Yaya na wengine 10, kila mmoja amehukumiwa mahakamani kifungo cha miezi 12 jela na kulipa faini ya fedha taslimu shilingi 400,000 kwa kosa la kumuozesha mwanafunzi wa darasa la 4 ambaye alikuwa anasoma shule ya msingi ya Mwanzilo iliyopo katika wilaya ya Nzega. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari katika mkoa wetu wa Tabora tumefanikiwa kukamata pombe ya moshi jumla ya lita 443 pamoja na mitambo miwili pamoja na watuhumiwa 26, na watuhumiwa hao tayari wamefikishwa mahakamani ili kuweza kukabiliana na tuhuma ambazo zinawakabili. Maeneo ya kutengeneza pombe ya moshi yamekuwa ni mazalia makubwa ya wahalifu ambao baada ya kutumia kinywaji hicho wamekuwa wakienda kutenda makosa mbalimbali. Lakini pia kwenye upande wa kudhibiti madawa ya kulevya, kwa kipindi cha Januari hadi Februari tumefanikiwa kukamata kilo 17 pamoja na kete 230 za bangi na watuhumiwa 15 walikamatwa. Hii inatokana na juhudi kubwa za misako ambayo imekuwa ikifanyika, lakini tuwashukuru pia wananchi kwa taarifa ambazo wamekuwa wakitupatia. Tarehe 12 mwezi wa kwanza katika kijiji cha Kangeme, kata ya Nsenda, tarafa na wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora, askari wakiwa kwenye msako pia walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja mwenye umri wa miaka 29 akiwa na miche 1100 ya bangi ambayo alikuwa ameiotesha kwenye shamba lake. Mtuhumiwa huyu pia taratibu za kipelelezi zimekamilika na amefikishwa mahakamani. Jitihada kubwa tunaziweka saizi kwenye kudhibiti makosa ya ukatili, na tunapopata mafanikio kwenye upelelezi mzuri na watu wakaadhibiwa, basi inaweza ikawa ni fundisho kwa wengine kutokujihusisha na makosa haya ya ukatili.
Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuendelea kutupa ushirikiano kwa kutupa taarifa za wahalifu na wahalifu zifanyiwe kazi na kuweza kuleta amani kwenye mkoa wetu na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi zikaenda vizuri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.